Mwaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana. Ni muungano wa kweli wa kuigwa Afrika.
Mtazamaji, bila shaka hujambo na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi ambacho kinaletwa kwako kutoka ofisi ya Makamu wa Rais. Kipindi hichi kimekuwa na mfululizo ambapo tumekuwa tukiangalia waasisi na namna muungano wenyewe ulivyoasisiwa, lakini namna ya kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simulizi za kusisimua zikionyesha waasisi walivyofanya kazi kubwa na Watanzania walivyoamua kushikana kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo awali tulikueleza kwamba tutakuwa tukizigusa taasisi ambazo zimebeba taswira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii leo tunapata fursa ya kuwa na Mamlaka ya Uendelezaji wa Biashara Tanzania, TanTrade, taasisi ambayo imebeba taswira katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama jina lenyewe lilivyo, uendelezaji wa biashara, tutafahamu mengi kuhusu TanTrade. Na tumepata fursa ya kuwa na mkurugenzi mkuu Bi Latifa Hamis. Tunakushukuru sana kwa kutukaribisha hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hongereni na kazi na hongereni na mapambano. Tunaona mkija na mambo mapya kila siku.
Asante sana, tunashukuru.
Naam. Bi Latifa, awali tungependa kufahamu, wanaotufuatilia waifahamu Mamlaka ya Uendelezaji wa Biashara, kuasisiwa kwake na makusudi yake. Karibu sana, tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama nilivyotambulishwa, jina langu Latifa Mohamed Hamis, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade kwa kifupi tunasema. TanTrade imeanzishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2009. Lakini kwa nini TanTrade? Kabla ya TanTrade tulikuwa tuna BIT, Mamlaka Board of Internal Trade. Hii Board of Internal Trade imeanzishwa mwaka 1973 ambayo ilikuwa na majukumu makubwa ya kusimamia biashara ya ndani. Kwa hiyo biashara za ndani kama mnavyofahamu, kipindi cha nyuma miaka hiyo ilikuwa kwamba serikali ndio inaagiza, halafu ndio inasambaza mikoa mbalimbali nchini kuuza. Kwa hiyo zamani utaona serikali inauza mpaka nguo, lakini kutokana na kukua kwa biashara wananchi sasa wanasafiri, wanaenda wenyewe, wanaleta wao. Kwa hiyo serikali imeondosha yale majukumu ya kuuza wenyewe BIT. Kwa hiyo kutokana na hali ya mabadiliko ya ufanyaji biashara duniani ikaonekana kuna haja ya kuwa na BET, Board of External Trade, anasema mamlaka ya biashara za nje. Kwa hiyo hiyo Board of External Trade ilikuwa inashughulikia biashara za ndani na za nje. Kwa hiyo inasimamia biashara za ndani na za nje. Biashara lazima tusimamie. Tanzania tuko na mipaka mingi sana, tumepakana na nchi nyingi sana. Kutokana na umuhimu huo sasa, serikali ikawa inasimamia sasa mamlaka za biashara mbalimbali ambazo nyingine zinafanywa na wafanyabiashara binafsi, nyingine zinafanywa na wafanyabiashara ambao wakubwa, wadogo na wa nje. Kwa hiyo lazima biashara isimamiwe kwa sababu biashara ni hazina ya nchi. Inapokwenda vibaya nchi, uchumi wake unashuka. Kwa hiyo lazima kusimamiwa. Lakini majukumu yake sasa, hii ni taasisi pekee ya muungano ambayo inayosimamia biashara za ndani na nje. Lakini biashara za ndani kama tunavyofahamu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inazisimamia kikamilifu. Kwa upande wa biashara za ndani tunashirikiana kikamilifu na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Sisi ni sehemu pia ya biashara ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Kwa hiyo pia na sisi tunawajibika kule. Lakini hii taasisi yetu ya TanTrade imeanzishwa mwaka 2009 kwa sheria namba 4 kama nilivyosema, na majukumu yake ni mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia TanTrade tuko visiwani, ofisi zetu, tuko Arusha, tupo Dodoma, tupo na Zanzibar. Kwa nini hivyo? Na tutaendelea kwa sababu sisi ni mamlaka sasa, tunatakiwa tuwepo Tanzania nzima. Na kwa nini tumeenda kubadilika kutoka BET, BIT, BET na sasa ni mamlaka? Kutokana na hali ya ufanyaji biashara ilivyobadilika duniani. Kuna haja, kuna ulazima wa kuwa na mamlaka sasa ambayo inasimamia biashara zote. Na lazima serikali isimamie biashara nchini, kwa sababu kama nilivyosema, biashara ni hazina ya ukuaji wa uchumi na uwekezaji wa nchi. TanTrade ni daraja ambalo linaunganisha sekta zote. Ndio maana sisi ni mamlaka.
Daraja ambalo linaunganisha, ukizungumzia biashara, mfanya biashara kwa mfano yoyote kutoka nje anapokuja, anataka aende wapi, anataka nini, anakijua anachokitaka, lakini anataka aende wapi, vipi atakwenda, atafanya nini? Sisi ni daraja. Serikali imeona umuhimu sana na ni daraja muhimu sana hili. Kwa hiyo mtaona sisi mara nyingi tunakutana na mabalozi au wafanyabiashara wa nje, kwa sababu sisi jukumu letu kubwa pia kupromote bidhaa na huduma za Tanzania nje ya nchi. Na serikali imefanya hivyo kwa umuhimu kabisa, kwa sababu anapokuja mtu wa nje, protection ya biashara na misingi ya biashara inatakiwa iwepo authority ambayo inasimamia, na ni intelligence ambayo sisi miongoni mwa kazi zetu kubwa tunafanya intelligence. Kwa hiyo intelligence ya biashara kwa sasa ni muhimu sana, na kama ulivyoona huko nyuma tumetokea kuwa BIT, tumekwenda tukawa BET, sasa hivi ni mamlaka. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ambayo yameongezeka ni intelijensia ya biashara, ambayo tunaifanya vipi intelijensia? Tunashirikiana na balozi zetu zote zilizopo nje ya nchi. Balozi za Tanzania zilizopo nje ya nchi tunashirikiana nazo katika kuhakikisha intelijensia ya biashara. Sisi kama Watanzania tunawaambia kuna fursa gani kule nchi ambazo wanataka kwenda. Kwa hiyo hilo ndo jukumu jingine ambalo kwa nini TanTrade ni mamlaka ya biashara za nje. Kwa hiyo lazima tuwaambie mnapokwenda kunataka nini. Lakini miongoni mwa majukumu yetu mengine ya msingi ni kusimamia uratibu wa trade mission, trade fairs, business forums, kwa hiyo investment forums. Kwa hiyo sisi majukumu yetu pia tuna katika sheria yetu tunatakiwa tusimamie. Tutakapoacha lile jukumu la mamlaka authority na lengo la serikali litakuwa halipo. Kila mmoja ataona leo mimi nishakuwa maarufu, ngoja sasa naweza kufanya business forum. Anaharibu ile hadhi na heshima ya nchi, lakini ile ni hazina. Hazina yetu tunaiprotect vipi? Huyu anaenda kufanya tu kule, anaenda kuharibu, lakini kwa hiyo heshima yetu inaharibika. Kwa hiyo lazima kwenye sheria yetu ndio maana imeweka, na walioanzisha hivyo wameona umuhimu wa kuweka kwenye taasisi hii usimamizi wa hizo sekta. Utaona kama sasa hivi kumezuka mambo mengi, kila mmoja imekuwa kama fashion, eh? Kila mtu anaweza kufanya, anaita nini, trade fair, anaweza kufanya business forum, sijui trade mission anafanya, lakini sisi lazima tusimamie, tuhakikishe huko anakokwenda na ile anayofanya ina misingi na malengo ya ile sekta ya biashara yenyewe na haiendi kuharibu. Kwa mfano, mtu anaweza akafanya trade show ya kuonyesha kwamba ana invite, wanaita nini, child labor. Kwa hiyo sisi ndio responsible kwamba kwa nini Tanzania ikija ikisema vibaya, TanTrade hatukusimamia vizuri. Kwa hiyo ndio maana lengo la kusimamia ni kwamba kuhakikisha ile misingi, culture za biashara ya nchi, lakini na intelligence ya nchi, security ya nchi kwenye hiyo sekta tunasimamia, tunaisimamia vizuri kwa mujibu wa sheria.